Nikawaambia hivyo mnafanya si vizuri. Hii kiwanja mimi nilinunua kwa Central Bank of Kenya. Central Bank of Kenya ndio inasimamiaga benki zote, benki zote. Benki ikianguka, Central Bank inachukuaga asset za hiyo benki, inauza, inalipa wale watu walikuwa wamewekeza hapo. Nilifanya search kwa City Council, nilifanya kazi kwa land, search kwa lands, nikatafuta Ruaraka, nikapata map yake iko sawa. Kiwanja hii ni ya 1980. Mimi ni wanne kununua ama watano, 2004. Ilikuwako kwa serikali ya Moi, ikaja serikali ya Kibaki, ikaja serikali ya Uhuru. Sasa watu wa ICC mufikirie akili zenyu ndani. Kama mko na wasimu, don't bring it to me. Mimi ni crazy. Mimi sitengenezi title. Mimi sitengenezi title deed. Ilikuwa kwa Kenya Gazeti. Na hivyo mnataka, nilikuonyesha sambo jana, nitakuonyesha nyingine. Wewe waziri ulisema upewe Ng'ang'a. Wewe hujui Ng'ang'a ni rafiki ya mama yako. Minister alisema ndio hii kesi wameenda wakakaa chini, wakakaa chini, walafi nyinyi ako, kwa sababu haujui vile unafanya. Mimi mkinishida, Mungu hakuniita. Ile kitu nitafanya hapa itabaki record, itakuwa historia in Africa. Halo, hata kuna ingine nimetupa leo usiku, nimetupa ingine mshale leo, mtaisikia. Kama hamtaheshimu huyu Mungu mimi nahubiri, I swear before God I will show you, nitakuonyesha. Utachukua bunduki ujipige risasi we mwenyewe, uchukue bunduki yako ujipige risasi. Let us be honest, watu wale mnataka kuharibia government jina. Hawa watu wote wenye mashamba ni hawa hawa wakora hawa wauaji. You kill people, wauaji hawa, mnaua watu. Atakuja rais, I prophesy, rais wa tatu atakayekuja Kenya atanullify hizi mashamba zote. Utaelezea ICC ingine nayo ulitoa wapi hizi eka 3,000? Ulitoa wapi hii kutoka hapa Thika Road pande hii na pande hii ulitoa wapi? Kwani Kenya ni ya mama yako peke yako? Chukua kuota hii ingine pea maskini. Na wewe ICC, kwa nini huwezi kuuliza hao hizo ma thousands acres walitoa wapi? You come to ask this for God. Only here Mungu ndio ICC mmefufuka. Wakati wa Moi ya Mungu wako. Au, ICC umezaliwa leo. Umezaliwa leo. ICC, mind your own business. ICC ulikuwa kwa ama huko wako, I don't care you. Kwenda kwa hawa waliniuzia ukawawekelea hiyo madeni unasema. Na nimepata majina yenyu. Nimepata majina yenyu. I will show you. Hiyo 2027 before ifike utaona. Mi hata ukaniua nitafanya kazi nikiwa nimekufa. Anointing haikufagi na mwili, na maneno yangu itabaki. Kama kuna mtu alilaani akalaani watoto shosho akalaani na anafanya kazi yangu itakuwa zaidi ya hiyo. Joshua alisema yule atakayejenga afiwe na mwanae, yule atakayejenga hii afiwe na mwanae tena. Ahabu akaja akajenga akafiwa. Kwa nini wanadamu hamwezi heshimu government ya mbinguni? You government of Kenya, respect the government of heaven. Sisi tunaambia watu wasikunywe bangi, nyinyi mnasema watu wakunywe bangi. Sisi tunaambia watu wasizini, nyinyi mna import condom.
Mnapeana watu license ya kuuza condom. But we have a different government. Mimi ni balozi wa government ya mbinguni. I will defend this ministry until my last breath. Watu hawa Marko 5 inasema, na nyinyi wale watu wangu tuombe ili watu hawa wajue kuna Mungu. Halo? Unatumia the word I scatter. Niliona kadogo jana na we waziri, wachana na mimi. Mimi ni waziri wa kutoka prison, wewe ni waziri wa kutoka University Nairobi. Akili yangu na yako ni tofauti. Watu wakiwa na imani nzuri, Spirit of God will come there. Watu wakiwa na imani, the ministry will grow na kutakuwa na blessings, sababu this is what happens. The Spirit of God is to tell you about God and to show you what God wants to be done. The Spirit of God is given to you ikueleze vile utafanya, ikueleze vile utafanya. Spirit inasema hivyo, John 16 number 14, the Spirit will take from Jesus and tell it to you. Roho ataenda.